Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na michuano mikubwa ya African Super League, ambapo michuano hii tunaona itakwenda kutimua vumbi mnamo mwezi Oktoba tarehe 20, na michuano hii inatarajiwa kumalizika mwezi Novemba mwaka 2023, na michuano hii moja kwa moja itakwenda kuanza katika nchi ya Tanzania, ikiwa ni michuano ambayo imeweza kuanzishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakisaidiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA. Dhumuni la michuano mikubwa ya hii African Super League ni kwa ajili ya kuviinua vilabu vinavyoshiriki ligi za hapa Afrika kwa kiuchumi, kwa sababu tunaona tu timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii basi moja kwa moja zitakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5 fedha taslim za Kitanzania kwa kila timu ambayo itakwenda kushiriki michuano hii. Lakini bingwa wa michuano hii basi moja kwa moja atakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 25 fedha za Kitanzania ambazo CAF sambamba na FIFA wameweza kuzitenga kwa bingwa wa kombe hili la African Super League. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuweka wazi vile vilabu nane ambavyo vitakwenda kuanza kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, na tayari wameshatengeneza poti ama chungu za kila timu, na kwa sababu ni timu nane basi kutakuwa na poti mbili, poti ambazo kila timu itakwenda kujua hatima yake, atakwenda kukutana nani katika michuano ambayo inatarajiwa kuchezwa kuanzia hatua ya robo finali. Yani kwa sababu timu ziko nane, basi moja kwa moja itaanzia katika raundi ya 10 na raundi ya robo finali, kwa sababu mshindi katika michezo miwili basi moja kwa moja atakwenda nusu finali. Kwa upande wa nchini Tanzania basi moja kwa moja tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba. Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kuchaguliwa kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Ndiyo maana tunashuhudia shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwa sasa lipo katika ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, wakiuandaa kwa ajili ya kuja kuhost ama kuandaa mashindano makubwa ya African Super League. Ndio maana tunavishuhudia vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara Simba na Yanga kwa sasa viutumii uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kutokana na shirikisho hili likisaidiana na TFF kuanza kuandaa mchezo huu kwa ajili ya ule mchezo wa ufunguzi wa michuano mikubwa ya African Super League inayotarajiwa kufanyika tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Tanzania, na Simba akienda kucheza mchezo huu wa ufunguzi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Simba na umefurahia jinsi ambavyo Simba Sports Club imeweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania na kuwa miongoni mwa timu nane ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Super League, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki ndani na nje ya Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, hizi ndizo timu nane ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, na tayari timu hizi zimeshaweza kuwekwa katika poti maalum ambapo draw ya michuano hii inatarajiwa kuchezeshwa mwezi huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba atakwenda kufahamu anakutana na nani katika michuano hii mikubwa ya African Super League. Timu zipo hivi: poti namba 1 ina klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ina Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Wydad Casablanca kutokea Morocco na Esperance de Tunis kutokea Tunisia. Poti namba 2 ina Simba Sports Club kutokea Tanzania, TP Englebert Mazembe kutokea Congo, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola na Horoya Athletic Club kutokea pale katika nchi ya Guinea. Lakini taarifa tulizozipata ni kwamba huenda Horoya wasishiriki michuano hii. Kwa hiyo Enyimba ya Nigeria ndiyo ambayo imepewa nafasi ya Horoya katika kushiriki michuano hii. Ukiangalia katika timu hizi nane, basi ni timu tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Dhumuni la michuano hii ni kwamba CAF wameamua kila kanda ya Afrika iweze kutoa timu ili michuano hii iweze kusambaa kwa ukubwa zaidi barani Afrika. Sasa Simba kwa sababu yuko katika chungu namba 2 hapa poti namba 2, basi moja kwa moja mpinzani wake atatoka katika poti namba 1 ama chungu namba 1, ambapo wapinzani wake kuna Al Ahly, Mamelodi, Wydad ama Esperance de Tunisia. Kwa hiyo katika draw ambayo itakwenda kupangwa, basi Simba atafahamu anacheza na nani kati ya hawa wanne ambao tumekwambia Al Ahly, Mamelodi, Wydad ama Esperance.
Kama ni mdau wa Simba, unao nafasi ya kushuka eneo la kucomment, ka comment kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikipangiwa timu gani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.